No one can answer like you do. You deserve all the praise. You deserve all the honor. You deserve all the glory, mighty God. Be thou exalted. We love you, Master. We love you, Son of God. We love you, Christ. We love you, Lord Jesus. I love you, hallelujah. I love your teaching. Holy Spirit of God, we love you. Have your way done. Have your way this service. I pray wisdom grace in the name of Jesus Christ. I thank you for the success ahead, which was in the mighty way. For the day, Lord, we declare the day shall be great. I pray this day brings forth good tidings. This day brings forth victory. Whatever we engage to do, Lord, I pray the victory of God. I pray the grace of God for success, grace of God for the lifting, grace of God for joy and gladness. I paralyze every scheme of the enemy. I frustrate every scheme of the enemy. We raise up principalities. We raise up power and rule of darkness. This of wickedness. We wrestle. We clear Jesus' name. Wherever we be, we take dominion in marketplace, in the church of God. Spiritual, we take dominion. Economically, we take dominion. Whatever we engage to do, Lord, we shall succeed. We shall succeed. We shall be a sign and wonder in the mighty name of Jesus Christ. I clear none of the scheme of the enemy shall materialize. Every scheme of the enemy, I command to unfold in the mighty name of Jesus Christ. I clear this work shall be great. We shall prosper in the mighty name of Jesus Christ. Every Father in the West, whatever we engage to do, we shall prosper in the name of Jesus Christ. This day, Lord, be a day of prosperity, be a day of seeing good, the great hand of God, in the mighty name of Jesus Christ. I address every element. It shall not forgive. Let it got the word of God, the word of success. I command every one element to rebel, to rebel every schemer, every spell of the enemy. It will not accept to cut the spells of witches. It will cut the favor, to cut the word of God that we are declaring that we are more than conquerors, that we shall excel in the name of Jesus Christ. I declare this day a day of great profit. We shall profit. We shall profit in the name of Jesus Christ. I declare a day of open door. Every door that needs to open up today, I command to swing open in the mighty name of Jesus Christ. Doors of finances, doors of nations. Every door that has been shut for long, I command to open up in the name of Jesus Christ. Every contract Lord to us, we claim it. It cannot be delayed. Our client cannot be diverted. We direct them to the right place. We order them to the right job. We order them to the right premises. We order them. We go to them from every corner. They shall be a blessing for the glory and honor of your name. We praise you, Lord. We honor you. I thank you, Lord God, for the mission that is going on. It shall be a success. Shall be a success. Shall be a success. Thank you for the provision, Lord God, needed. It is provided in your mountain. In the name of Jesus Christ. Thank you for the laborers. They shall be strong and mighty to cut out exploits. In the mighty name of Jesus Christ. How I pray for Moses today, Lord. Give them to our hands and we claim them to the house of God. They shall grow here. They shall plant here. They shall be planted.
Right revelation, Lord, Lord, I simplicity that we may understand your very oracles. Pray. Not be offended, but Lord, my word be seasoned with grace. I worship you, I love you, heard me. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able, 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Tupigie Bwana makofi. Let us honor the grace of God upon our parents. Tuweke makofi yetu pamoja kwa baba na mama. Na kwa sababu wewe umefika, mwekee jirani yako makofi mazuri. Kwa sababu ya kwaya ya kimataifa, wapigie kwaya makofi mazuri. Amen, amen. Asante, Bwana akubariki. Nitaomba tukae vizuri. Nitaomba tukae vizuri kwa nyumba ya Bwana. Kama kuna kiti kwa mbele yako, ikalie, alafu tukae. Hata tukikaa laini mbili itakuwa vizuri sana. Tukikaa laini itarahisishia ushers kazi, usiwape extra. Okay. Revelation chapter 2. Revelation chapter 2 verse 8. Wacha nianze verse 1. Unto the angel of the church of Ephesus write these things, says he that holds the seven stars in his right hand, or walk the midst of the seven golden candlestick. Huyo ni Yesu, kisoma hapo nini? I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou cannot bear with them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and they are not, and found them liars. But verse 3, and as born and as patient, and for my name's sake has labored and not fainted. Nevertheless, I have something against you, because thou hast left thy first love. Remember therefore from where thou fallest, and repent, and do the first work, else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of the place, except thou repent. Verse 6. But thou hast, okay, turuke tusome verse 8. Unto the angel of the church of to the church of Smyrna, write these things, say the first and the last, the first and the last, Alpha and Omega, ni Yesu Kristo pia, which was dead and is alive, aliyekuwa amekufa na kufufuka. I know thy works and tribulations and poverty, and I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not, but are the synagogues of Satan. Fear not, fear none of these things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that you may be tried, and you shall have tribulation 10 days. Be thou faithful, be thou faithful, be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuwa waaminifu, na ndio maana nime stress hii word, be thou faithful, kwamba kuwa mwaminifu, na tukaona kwamba tangu mwanzo Mungu anasema anahitaji, anatumia uaminifu kama a measuring, a yardstick. Anaitumia kama mizani, anaitumia kama ndio standard of measure. Anahitaji kila mtu akuwe mwaminifu, na tukaona kile uaminifu itatutendea.
Na hapa huyu mwandishi wa Ufunuo John the Revelator, kuna mambo anatuonyesha hapa. Anaandikia makanisa mawili tofauti na anaandikia the person in charge, ndio anamwambia yule ambaye anaketi anatembea katikati, huyu ana describe ni Yesu Kristo, na anamwambia huu ujumbe ambao nimekuletea hii kanisa ya Ephesus ama Waefeso, anaiambia kwamba kazi yenu Bwana anaijua. Yaani kazi yako Bwana anaijua. Anasema amejaribu na ameona mmekuwa na moyo mzuri. Ameona hamwezi mkakubaliana na wale ambao wanajiita mitume na wamejaribiwa wakaonekana si mitume wa kweli. Anamwambia lakini niko na jambo na nyinyi. Jambo moja mrekebishe, mmeuacha upendo wa kwanza. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama hujalala sema amen. Anawaambia kuna jambo mmeacha ambao ni upendo wa kwanza, na anawaambia rudia ule upendo wa kwanza. Kisha anaenda kanisa ingine inaitwa ya Smyrna. Anawaambia hii kanisa hivi, ambapo ndio niko pale. Ametafuta hii kanisa akaipata iko sawa. Na anaambia hii kanisa ya Smyrna, anawaambia yule ambaye anaishi milele, yule ambaye ni mwanzo na mwisho, anasema hivi kwamba najua kazi zenu, najua mateso yenu, najua ufukara wenu. Sikia mambo matatu, kwamba Bwana anajua kazi yako, anajua mateso yako, anajua chochote ambacho umepitia, anajua kila hali ambayo umepambana nayo, amejua mahali, anajua njia zako. Haleluya. Na anasema hivi anasema I know the blasphemy. Acha nisome Kiswahili. Anasema najua dhiki yako, umasikini wako, lakini ni utajiri. Sikia ile ambao umeona kama ni umasikini, Yesu anasema najua umasikini wako, na anaweka brackets, anasema ni utajiri. Haya ya. Mahali umeona kama uko fukara, Bwana anasema kwa lugha nyingine, hiyo level umeona kana kwamba umedunika kama uko chini, hata kuinuliwa kwake kuko na the same force, kuko na the same magnitude. Unajua ukichukua mpira, a ball, uingongeshe, the high it bounces is determined by the magnitude ambayo umeingongesha. Haleluya. Kwa hivyo anasema najua ufukara wenu, na anasema ambao ni utajiri. Nasema kama kuna kitu ambapo umepitia ni nzito, Bwana anasema the opposite is the same. Yaani ushindi wake upande ule mwingine unatoshana vile vile. Kama umepitia mambo mazito, ushindi wake upande mwingine ni makuu. Kama umepitia jambo la kukudunisha, kuinuliwa kwake kuko na the same magnitude. Kama umepitia hali ya uchungu, furaha kuu inakugojea. Anasema najua ufukara wenu, na anasema in brackets, ambao ni utajiri. Wewe umeona kama umasikini, wewe umeona kama hali ya aibu, lakini Bwana atakuheshimisha. Naomba huu mwezi wa sita na haya majira, Bwana akakuheshimishe mbele ya watu wakuu kwa jina la Yesu. Akafungue mlango ambao hakuna ambaye anaweza akaufunga kwa maisha yako. Anaongelesha hii kanisa, anaiambia najua masikini, najua dhiki yako, najua uchungu wako, ninajua mateso umeyapitia, ninajua umasikini wako ambao ni utajiri. Kisha anasema najua matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani, bali ni sinagogi la Shetani. Ninajua yale matukano umetukanwa na wale ambao wanajiita watu wa kanisa ya dini. Sasa niweke vizuri. Wale ambao wanajiitanisha na Bwana lakini si dini halali, ni watu ambao hawana Mungu. Wale ambao wanajidai wako na Mungu, anajua jinsi wamekutukana. Wale ambao wanasema ule mtu wa kulialia, yule mtu wa kwenda kanisani, wale anasema Bwana anajua hayo matukano yote, anajua. Sikia, wengine walikutukana wakakufanyia jambo ukawacha.
Wakaona kama ilishia pale. Bwana anajua. Napenda basi nasema ulifanya haya yote na nikanyamaza, ukafikiria moyo wangu ulikuwa na wewe. Kuna mambo watu wanafanya na wanaona kana kwamba Bwana hajawatendea, wanaona wako sawa, wanaona hawajahukumiwa, wanaona wako sawa, waona Bwana amenyamaza, wanafikiri all is well, lakini bado Bwana anajua, na kuna the day appointed for judgment. Kuna wakati wa kila jambo. Bwana mambo mengine hayajibu kwa haraka, anapea watu nafasi ili warudie njia zao nzuri. Amen. Ni mwepesi, si mwepesi wa hasira. Amen. Then verse 10, baada ya kujua hayo yote, baada ya kuwajua wale wanatutukana, baada ya kujua wale ambao wanakudunisha, anasema hivi, usiogope. Ambia jirani yako usiogope. Anamwambia usiogope mambo utakayopatana nayo. Anasema yote ambayo utapambana nayo, nakwambia hii 2025 na kuendelea, hata kama utapatana na nini usiogope, sababu woga ndio inamalizanga watu wengi kabla hata, yani kule kuogopa. Woga, ukikubali mambo mawili, ukikubali woga ukuingie, ama ukikubali ukidunishwa udunike, huo umeshindwa vita 80%. Lakini ukikataa woga ukuingie, imani inainuka. Mahali kuna woga imani inadidimia, lakini mahali kuna imani woga haziwezi kaa pamoja. They are the opposite forces. Kudunishwa vile vile, usikubali jambo lolote likukudunisha, hata kama linafanana kukudunisha. Inuka kwa imani yako na useme niko na Mungu mkuu, atafanya njia. Kwa maana Bwana anakuambia anajua kila kitu. Alafu anasema hivi, usiogope. Number 1 anasema fear none of these things thou shalt suffer. Anasema tazama. Anasema tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi ya wenu gerezani ili mjaribiwe. Hayayaya. Kuna wengine watatupwa gerezani, kuna wengine utapitia mambo ulize, mbona niko hapa? Kwani Bwana yuko wapi? Anasema ni ili ujaribiwe. Na Bwana atumii imani ambayo hajajaribu. Akikujaribu ukipita ule mtihani, unaenda next level. Unamuona Bwana kwa njia nyingine. Sikia, wale watu ambao walitupwa kwa tanuru na moto, Mungu wao hakuheshimiwa pale awali, lakini baada ya pale Mungu wao aliheshimika. Waliheshimika, walipewa rank nyingine, sababu hata hiyo level wameshinda. Anasema wengine watatupwa gerezani, lakini nafurahia hivi, anasema ni kwa siku chache, ni kwa muda ambao umetengwa. Kisungu inasema ni kwa 14 days, yaani ni kwa muda tu. Kama uko gereza ya aina yote, ni ya muda mchache. Sema amen. Kama una yale ambao unapitia ambao haipendezi, nasema ni kwa muda mchache na Bwana atakutoa. Hautazama pale, utatoka na utaingia kwa hatima yako. Nasema nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Yaani dhiki tu ni ya siku chache, ni siku ambazo zimehesabiwa. Kama unapitia jambo nzito, nasema majira yake yamehesabiwa. It is not permanent. Iko na majira ya appointed time, na hiyo siku 10 imeisha. Nasema hata kama ni siku moja imeisha, ni majira ya kutoka na kuingia pale. Wajua asubuhi ya mtu ni mahali kumekuchia. Amen. Kukikucha leo, kukikucha sasa, mahali umepata ufunuo, ndio yao majira yako yanaishia ya dhiki. Na nakwambia kwamba majira ya dhiki imeisha, ni majira yako ya kuona mwangaza na ushindi wa Bwana. Na anasema uwe mwaminifu. Anamalizia na kusema hayo yote, ufunguo kuwa mwaminifu, ufunguo wa kutoka, ufunguo wa kuingia kwa ushindi, kuwa mwaminifu. Nikakwambia ukiwa na ufunguo haung'ang'ani. Ile kufuli iko pale, ukienda na ufunguo wake, hata mtoto atafungua, hata ng'ang'ana. Lakini kama hana ufunguo, atakaa pale, atatumia nguvu nyingi kama ni nyundo, na atatumia masaa mengi. Lakini ukiwa na ufunguo ni mara moja. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukitembea na funguo za falme, Utakuwa unaingia, utakuwa ni muujiza baada ya mwingine. Unaingia hapo, unafungua, unapokea. Lakini watu wanatembea bila funguo sababu wanashindwa kulipa gharama. Akiambiwa njoo Morning Glory uombe, maombi ni ufunguo, anangomea. Akiambiwa rauka kanisani, sifu, sifa ni ufunguo, anakataa kuelewa inafungua nini. Akiambiwa kufunga na kuomba ni ufunguo, anasema na hiyo njaa nayo Saumu. Akiambiwa ni ufunguo kutoa, anasema hii hali nayo, anakuwa amefungia funguo tano. Akiambiwa tuko na evangelism, hiyo sitasema, usisema pasa nayo, lakini nakuambia kwamba funguo zote za ufalme utazitambua, ujue ni funguo. Mambo mengine umeombea na yakakataa, ni kwa sababu unatumia ufunguo mbaya. Acha nikusaidia dadangu, ndugu yangu, unatumia ufunguo wa maombi mahali ambapo Mungu anatarajia utumie ufunguo wa soul winning. Usitumie ufunguo ambao sio master, na ujue ni ufunguo gani unahitajika na zote ukuwa nazo, ili ukienda hapa huo mlango unafunguka. Kama ni jambo fulani, acha niseme hii sababu imeingia in my spirit. Soul winners, milango ya mataifa kufunguka si kitu ya kung'ang'ana. Ni kwenda mbele za Bwana, una claim the word, unamwambia imeandikwa hivi, nitaenda ulimwengu kote, niko tayari kwenda, na mlango unafunguka kwa urahisi hivyo. Kama una doubt, just watch wenye wanaenda sasa hivi, wape muda kidogo, utasikia amekwambia niko wapi? Niko Canada, niko Arizona. Amen. Niko Philadelphia. Philadelphia iko wapi? Niko China. Amen. Kwa sababu ni funguo ambazo Mungu anatupea na tuna utilize. Na si lazima aende nini? Aende. Okay, hata wewe unaweza ukaenda, hata kama si, hata unaweza enda China, Dubai kwa biashara, sababu uko na ufunguo. Amen. Kwa hivyo anasema usiogope, kuwa mwaminifu. Hiyo ndio kiwani. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho, kwa maana baada ya kushinda utapewa taji la uzima. Nimekuja kukuambia Nyali West, kuwa mwaminifu hadi mwisho wa dahari, kwa maana kuna taji ambayo inakugojea. Hautachoka hapa katikati, hautakuwa dilute, hapa katikati utapoteza mwelekeo. Ukuwe mwaminifu mpaka mwisho, hautakuwa corrupted by anything. Kuwa mwaminifu mpaka upokee ile taji. Amen. Kimbia kulingana na maagizo ili upokee taji ya uzima. Usije ukamaliza na huo umemaliza ukiwa umemaliza offside. Usiwe, unajua kuna wachezaji akifunga lakini hajafunga kulingana na maandiko, hata mashabiki wakishangilia inakuwa nullified. Usipate ushindi ambao utakuwa nullified. Kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Hiyo ndio mizani, na utaona ushindi wa ajabu kwa maisha yako. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie kwa kila hali nikawa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh, thank you Lord Jesus. M-Pesa 991070 ni paybill. Account 2A Nyali West. Ibada Morning Glory. Alafu hiyo kodi unaandika. Pia fungu la kumi unatayarisha, hakikisha kila wakati fungu lako la kumi liko kwa akaunti ya Bwana. Maombi yako inakuwa rahisi. Special seed pia unatayarisha kila mara
Unapanda, sababu wale wapanda ndio wanavuna. Baba, asante kwa matoleo yetu siku ya leo. Bariki kila mmoja wetu, badilisha hatima za watu, wakainuliwe viwango na viwango. Siku ya leo naitangaza ikawa ya baraka, tukatembee kwa mbingu zilizofunguka. Tusaidie tukawa mwaminifu Bwana kwa lolote tufanyalo. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Tolea Bwana.